Yule mtu wa kwanza kuonesha upingaji waziwazi wa ACT Wazalendo amefukuzwa rasmi. Sasa chama cha ACT Wazalendo kimemvua wanachama kada wake Monalisa Ndala ambaye hivi karibuni aliibuka kupinga uteuzi wa mgombea urais wa chama hicho akifahamika kwa jina la Luhaga Mpina. Monalisa amevuliwa wanachama na kikao cha kamati ya uongozi wa chama hicho tawi la Mafifi kilichofanyika Agosti 28, 2025 kata ya Kihesa, manispaa ya Iringa. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na chama hicho leo Agosti 29, 2025 kupitia kwa katibu wa tawi hilo Neema Kivamba, imeeleza kuwa kuanzia siku ya kukaa kwa kikao hicho Monalisa si mwanachama wa ACT Wazalendo tena. Uamuzi huo umetolewa kwa mujibu wa katiba ya ACT Wazalendo ya mwaka 2015 toleo la 2024, hususan ibara ya 8 kifungu cha pili A na B, ibara ya 13 cha kwanza C na D na ibara ya 97 B na D, imeeleza taarifa hiyo. Katika kamati hiyo imeeleza kuwa kwa mujibu wa ibara ya 97 kifungu cha kwanza D imejiridhisha kuwa Monalisa ameshindwa kutekeleza matakwa ya katiba ya chama, hivyo kupoteza sifa za kuendelea kuwa mwanachama. Taarifa hiyo ya Neema imeeleza kuwa kuanzia siku ya kikao jina la Monalisa limeondolewa rasmi kwenye rejista ya wanachama wa tawi na kadi yake ya wanachama yenye namba 000245, yaani 004 namba 2 namba 4 na namba 5 imefutwa rasmi. Ameongeza kuwa tayari taarifa zimetumwa idara ya organization, uchaguzi na wanachama makao makuu ya chama kwa ajili ya kupewa mwanachama mwingine. Kufutwa wanachama kwa kada huyo kunakuja siku chache tangu alipowasilisha malalamiko ya kupinga uteuzi wa Luhaga Mpina kuwa mgombea urais wa chama chake Agosti 19 mwaka 2025. Pingamizi hilo Monalisa aliwasilisha kwa msajili wa vyama vya siasa na hatimaye Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, yaani INEC, ikimwengua mgombea wa urais wa chama hicho na Luhaga Mpina aliyeteuliwa na chama cha ACT Wazalendo kuwania urais, aliyenguliwa na INEC kufuatia uamuzi wa msajili wa vyama vya siasa kukubaliana na hoja za Monalisa. Sababu kuu iliyoelezwa na Monalisa ni kwamba Mpina alipata wanachama Agosti 5, 2025 nje ya muda wa kisheria na wa kuchukua fomu za kugombea ndani ya chama, ambapo ilipaswa kuwa kabla ya Mei 25, 2025. Kwako wewe unahisi hiki ni bora ama si bora alichofanyiwa huyu bidada Monalisa?